Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana Harmonize Konde Boy ameshindwa kujizuia au kuzuia hisia zake baada ya kusikia RayVanny Boy akiperform moja kati ya ngoma zake ambazo zimefanya vizuri zaidi katika moja kati ya album ambazo ameshawahi kuzitoa. Umeona bwana eh? So wakati RayVanny anaperform jana katika jukwaa la pale Tanganyika Packers, linaitwa Serengeti na Samia Festival, ambapo katika ile show ni kwamba RayVanny alitangulia then akafuata Harmonize. Sasa wakati RayVanny ana perform ni kwamba Harmonize alikuwa kwenye gari, lakini mziki alikuwa anausikia na akawa ana sing along, yani akawa anaimba vision yake yeye ya wimbo ambao RayVanny alikuwa ana perform on stage, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni, na kama ilivyokuwa kawaida ya hapa Trend TV, bwana, ikitrend tunaruka nayo. So this time around hii ni moja kati ya clip, ya video clips ambazo zimetrend sana huko mtandaoni zinazomuonyesha Harmonize akiwa anaimba wimbo wa RayVanny na acapella, wakati RayVanny naye pia alikuwa ana perform on stage na Harmonize alikuwa kwenye gari. Hebu sikiliza hapa the way ambavyo Konde alivyopita na mistari yake na melody yake kupitia ngoma ambayo RayVanny alikuwa ana perform wakati huo stage ni pale Kawe.
Moyo kakuchagua, moyo ukasema nakupenda, siso mwambie imepona, aliutesa moyo kusumbua, maumivu yashapona, ni zawadi nilopewa, sioni napepea, napepea, moyo kakuchagua, moyo ukasema nakupenda, siso mwambie imepona, aliutesa moyo kusumbua, maumivu yashapona, ni zawadi nilopewa, sioni napepea, napepea,
Yeah, so watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo video. Kwa mfano hapa kuna kijana amesema kwamba bwana, naona kwa sasa hivi hapa town Pateni ana trend zaidi ya hawa washikaji wote. Kwa mda mwingine amesema kwamba bwana, kumeanza kuchangamka sasa. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, nimeamini kwamba Vanny Boy yuko na tune ya kipekee. Akijiamini huyu jamaa anaweza akafanya jambo kubwa zaidi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.